Unajifanya mtu katika watu, akati wewe ni nusu katika watu. Kwa nini umechukua kwembe? Ina maana umetusaliti.
Kama walinisaliti wanadamu na mimi nikawasaliti wanadamu, kwa nini nyinyi siwasaliti?
Ukitusaliti sisi, sawa sawa umesaliti maisha yako. Tunachokitaka sisi ni kwembe kutoka kwako, la sivyo utakufa.
Kwa hapa nilipofikia hakuna takataka atakayeniweza. Na mkitaka kujaribu, jaribuni muone, na kwembe si wapi.
Sikujua kama unataka vita na sisi. Karibu katika ulimwengu wa vita. Ahadi yangu mimi kukuua wewe.
Kama wewe unataka kuniua mimi, na mimi nakurudisha ulipotoka.
Mnataka nini kwenye familia yangu? Nauliza, mnataka kitu gani kwenye familia yangu?
Tunataka kulipa yale mabaya tuliyoweza kufanyiwa.
Maana tarehe za malipizo ndo hizi.
Malipizo? Malipizo ndo nini? Mbona sisi hatujawahi kumkosea mtu?
Anayeleta matatizo haya ni mke wako. Na matatizo yalianza tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2012.
Mbona sikuelewi? Matatizo yao ni kuhusu nini?
Ni kuhusu mimba yake ya kwanza.
Kwa nini umenisaliti na kuwakabidhi kwembe nafsi nne?
Walinipa ninachotaka, nami nikawapa unachotaka. Kwani wewe umenipa nini hadi nikutumikie?
Lakini uliniaminisha kama wewe ni mwaminifu. Mbona una usaliti mkubwa kiasi hicho? Na kibaya zaidi, umefunga mashariki, umefunga magharibi, umefunga kaskazini pamoja na kusini. Hauoni kama hicho ni kitu kibaya?
Hakuna kazi ya bure, na mimi sifanyi kazi bila malipo. Msichokijua mimi si kijakazi wenu.
Umefanya kitu kibaya sana, na kwembe ulioweza kuwakabidhi wameweka kafara ya wana wa Adamu, ambapo kwembe sasa itakuwa ni ngumu kwa upande wetu, na utafanya utupe wakati mgumu sana kuwarudisha wale nafsi nne kwa Kakula Nsenjele. Kitu unachokitengeneza kukidhibiti itakuwa ni ngumu sana. Kinyago unachokitengeneza we mwenyewe kitakuja kukusumbua wewe mwenyewe.
Usichokijua, sisi ni kizazi cha wana wa Adamu. Sisi wasaliti, sisi hatujui haki.
Kizazi cha mwana wa Adamu hufanya yote haya kuona kama ni ufahari, usahau kwamba mwisho wake huwa ni mbaya. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mara nyingi ubaya hauna bahati nzuri, ila wema una bahati nzuri. Hiki unachokifanya utakufa kama vile ulivyoweza kuangamiza wenzako.
Chaka, nguo gani umenivalia leo? Jamani, umekuwa mganga? Tangu lini ukavaa vitu kama hivyo? Alafu unachekesha.
Mimi siitwi Chaka, mimi naitwa Sayuni.
Sayuni?
Ndiyo, natoka safari ya mbali ambayo imenituma mpaka niweze kuja hapa. Nimepita milima na mabonde, nikavuka mto Kiwila. Baada ya hapo nikaendelea kuitafuta hii nyumba yenye maagano. Mimi nimeagizwa niweze kuja katika hii nyumba ili kuja kuwasaidia na Kakula Nsenjele bakomavo nkutakuta.
Kakula Nsenjele?
Ndiyo.
Mbona nina mtoto anaitwa Chaka ninaye humu ndani yuko kama wewe.
Hapana, mimi naitwa Sayuni, na ndio maana umenitazama pale nje na kuniita ndani, nikija kama mgeni wako. Huyu unayemuona huu ni nafsi yangu ya duniani. Mimi ninatoka safari ya mbali, nimekuja humu ndani kuweza kuwasaidia nyinyi.
Kutusaidia? Utatusaidiaje?
Nimetoka huko nimekuja huku ndani kwa ajili ya nafsi nne ambazo inaishi humu. Bila shaka humu kuna watoto ambao wanawasumbua.
Ni kweli humu ndani kuna watoto kweli wanasumbua. Lakini wewe umejuaje kama humu ndani kuna watoto na wakati wewe ukai hapa? Na ni nani kakwambia kwamba humu ndani kuna watoto?
Mimi nilijua na nimejua na naendelea kujua kwamba kuna nafsi nne ziko humu zinawasumbua. Hawa watoto wametoroka kwa Kakula Nsenjele na kuja kuishi katika hii nyumba kwa ajili ya kulipa kisasi kwa mtoto wako Amina, huku wakidai makosa makubwa aliyoweza kuyafanya Amina. Labda nikuulize swali. Tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2012 mtoto wako Amina alifanya nini?
Tarehe 22 mwezi wa 12 2012. Hiyo tarehe ni kweli na ni tarehe ambayo inasumbua sana humu ndani. Na hao watoto wapo. Lakini Amina mimi hajawahi kuniambia kwamba ana watoto. Ndio kwanza Amina ana mimba. Na nadhani ujio wako utanisaidia kuniambia kwamba Amina mwanangu alifanya nini. Lakini sina ninalolijua, na nikimuuliza Amina hakuna anachoniambia. Na hao watoto kweli wamo ndani.
Na ni wanasumbua, tunapata shida, hatuna amani humu ndani. Sasa naomba unisaidie na kuniambia kwamba Amina mwanangu alifanya nini.
Au watoto bila kuondoka hamtoweza kupata amani mpaka watakapohakikisha kila mtu wamemuua katika hii nyumba, na kila atakayeingia katika hii nyumba lazima afe. Na ndio maana mimi Kakula Nsenjele, mtunza nafsi za watoto, amenituma niweze kuja kuwachukua na kuwarudisha. Leo nitakwambia Amina alifanya nini.
Tusaidie.
Unavyojua wewe Amina na watoto wangapi?
Amina hana mtoto, na Amina sasa hivi ndio mjamzito, natarajia kupata mjukuu, lakini hana mtoto Amina.
Pamfombele fombele. Sita saraka chaka chaka sita. La fombele fombele. Kakula Nsenjele. Amina na watoto wanne. Kama ataweza kumzaa huyu wa tumboni atakuwa ni watano,
Amina hajawahi kunionyesha watoto
na hautoweza kuwaona. Nisikilize. Katika watoto wanne wanaowasumbua humu ndani ni watoto wa Amina, uzawa wa kizazi cha Amina. Ikiwa kwetu anakaa kwenye kiti mkono wa kushoto wa Kakula Nsenjele kama Malkia Satai. Tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2012 ndipo aliweza kumpata mtoto wa kwanza wa kike,
wa kike. Huyo mtoto alipatikana wapi? Hiyo tarehe 22 mwezi wa 12 2012. Mimi sijawahi kumuona.
na hutoweza kumuona kwa kuwa alimweka kwenye vificho mbele ya uso wa wanadamu, nikimaanisha kwamba alitoa mimba na kumdumbukiza mtoto chooni wa miezi 5 saa 6 usiku kwa kutumia dawa za asili. Ile nafsi haikufa, ilichukuliwa na Kakula Nsenjele, mkusanya nafsi za watoto, na kwenda kuzihifadhi kwa ajili ya hukumu ya siku ya kesho kwa Amina. Lakini aliendelea kufanya hivyo hivyo. 2013 tarehe 21 akatoa mtoto wa pili. Alitoa kwa kutumia madawa ya asili kwa mama mjane mwenye ndoto za kufa, ambaye kabla ya kifo cha watoto kudhihirika juu ya utawala uliopita na hizi karne ya tatu kufika hapa, kabla uzawa uliozaliwa na wahenga waliohengeka mbele ya watabiri, hasa mkalia kiti cha utabiri wa hapa aliyepewa kiti kwa ajili ya watoto hajadhaliwa. Utabiri wake kabla hujatimia iliandikwa kwenye kitabu kama mtoto wako atafanya makosa, lakini mtoto wako ndio malkia wetu wa kuzimu. Unajua vile viumbe alikuwa akitupa wapi? Alitupa kwenye kisima cha maji. Na ndio maana hao watoto wakitokea hutokea kwenye kisima cha maji, wakiomboleza kilio kwenye visima vya maji. Ndio maana wewe ukitoka unazisikia sauti kwenye visima vya maji. Haijatosha, 2015 akapata ujauzito tena wa miezi 2, akatoa, huku akidai anataka endelee kwa kijana. Akijifungua akipata mtoto atazeeka, huku akienjoy akisema mimi sitaki kuzalia nje ya ndoa mpaka nitakapoolewa. Haijatosha, wanne 2018 naye alimtoa kwa vyuma akiwa na miezi 7, akidai mwanamume aliyempa ujauzito amemkataa. Lakini si sababu ya kutoa ujauzito wala kutoa watoto wasiokuwa na hatia, ambao chukizo kwa Mungu atakwa Kakula Nsenjele wako mabwe ngutakuta jwani kunguta kunyuma na mfumbile lifumbile, akiamini zile nafsi zote kwamba zimekufa. Hapana, Kakula Nsenjele alizidi kumhesabia, lakini Alichokisahau zaidi kwenye uzawa wake, kuna uzawa ulizaliwa kwa Kakula Nsenjele, ukawa malikia kwenye himaya ya Kakula Nsenjele, ambaye huyo anaitwa Malikia Satai, ambaye ni nafsi moja na Amina. Matendo anayoyafanya Amina, Satai hajayapenda. Na Amina akishindwa kulidhibiti hili, akaja Satai kuja kulidhibiti, naye Amina atadhibitiwa na kufa.
Sasa unatusaidiaje ili tuweze kupona huku ndani? Najua ujio wako wewe ni kwamba umekuja kwa ajili ya kutusaidia. Usituache bila kutusaidia. Tunapata mateso makubwa sana humu ndani, na hao watoto wanasumbua sana zaidi ya sana huku ndani. Hatuna amani tena. Hasa mimi huwa wananitokea sana. Huyo wa kike anapita anaenda jikoni, napata shida sana. Saidie.
Mimi kukusaidia siwezi. Mimi kwembe mkononi kwangu sina ya kuweza kuwasaidia. Kwembe imechukuliwa na nafsi yako. Wewe una nafsi mbili. Kuna nafsi nyenzako ambayo mpaka sasa imekufa. Hakuna siku wewe uliota unapambana na mtu kisha anakuua.
Ni kweli hiyo ndoto niliota na nikamwambia Amina.
Basi ilikuwa sio ndoto, ni kweli. Nafsi ambayo ni nafsi ndani ya nafsi, ambayo hizo nafsi mbili, wewe na huyo, ilikuwa inakufa. Ni kweli ilikufa na ikarudi mikononi mwa Kakula Nsenjele, ambayo ilikuwa ni kiunganisho cha ajenda kubwa juu ya tambiko la watabiri kunipokea mimi kwa ajili kufika kwa hawa watoto niwarudishe kwa Kakula Nsenjele. Lakini yeye akaja huku duniani akakabidhiwa uchawi, fimbo ya kichawi, ili apende kuimiliki dunia na watu wa dunia. Akawa anaongoza kikosi cha wachawi cha watoto hapa duniani. Lakini hao hao wakamgeuka. Binadamu sio waaminifu. Alilisahau hilo. Je, unahisi nafsi nne hizi zitamfanya nini huyu Amina?
Amina, una siri gani kwenye maisha yako ambao unanificha mimi mama yako? Utakwenda kumwambia nani kama sio mimi? Una mama mwingine wa kumwambia siri?
Mama, mimi mbona sina siri yoyote ya kuweza wewe kuficha mama yangu?
Muongo mkubwa wewe. Hauna siri yoyote wewe.
Ndiyo.
Hivi wewe umeumbwaje? Hivi wewe mtoto nilikutoa wapi? Amina, niambie, tarehe 22 mwezi wa 12 2012 ulifanya nini kwenye maisha yako?
Mama, nimeshawahi kukwambia mara kibao kuhusiana na swali hilo. Sijawahi kufanya chochote na wala sikumbuki chochote kwenye tarehe.
Nafsi yako na sura yako inakusuta. Mpumbavu mkubwa, mjinga wewe. Hivi wewe haujaua wewe? Haujatoa mimba wewe? Kwa nini tunateseka humu ndani kwa ajili yako wewe? Ulijua hizo nafsi ulizoua zitakufa? Mbona zinaishi? Na mpaka leo siri yako mimi nimeijua. Nimekuja ambiwa yote. Ulifanya nini? Ni uongo.
Mama, umeambiwa na nani? Maana haya yote niliyofanya mimi niliyafanya kwenye usiri, lakini uliambiwa na nani? Alafu kwenye kuua na kuniambia wewe, mimi sijaua mtu mama.
Hujaua mtu. Wewe umeua mtoto wa kwanza wa kike, nafsi yake inaishi. Mtoto wa pili wa kiume, nafsi yake inaishi. Mtoto wa tatu ameingia mpaka humu ndani. Tunamfukuza yule mtoto, kumbe mtoto wako. Na anakuambia kabisa, mama unanifukuza, lakini jua mimi ni mtoto wako. Mimi nafukuza mjukuu wangu. Haikuishia hapo Amina. Umeua mtoto wa nne. Kumbe kile kibinti kidogo kilichokuwa kinaniambia mimi, mimi, huyo ni mimi, mimi ni mimi. Nakwambia kuna watoto nawaona, unanikatalia.
Kumbe wanaomba msaada kwangu, wanaomba msaada kweli kwa bibi yao. Wakunificha mimi Amina? Alafu leo unasema hauna siri. Nilijuaje hii siri?
Mama, ni kweli mimi nilitoa mimba. Lakini kutoa kwangu mimi mimba kunahusiana vipi na watoto ambao tunawaona?
Pumbavu wewe, tena mjinga. Hivi ulivyokuwa unatumbukiza nani kisimani ulikuwa hujui kesho yake inakuwa nini? Unaua watu lakini zile nafsi hazifi, zinaishi. Sasa zile nafsi zimechukuliwa na Kakula Nsenjele. Wewe unamjua? Mimi mwenyewe sijawahi kumuona. Sasa nafsi zile ndizo zinazotutesa. Zinatesa na watu wengine ambao hawako kwenye hayo mambo. Kwa nini zisikutese mwenyewe? Kwa nini zisikuue mwenyewe? Tunakuja kuumia si watu wengine. Haya, na huyu kijana watu waliobaki humu ndani anahusikana na nini? Lakini na yeye naambiwa kwamba ni Wakakula Nsenjele. Wewe unamjua? Usiniangalie nijibu.
Ni kweli mama, mimi haya mambo nimeyafanya, lakini mama, kinachoniponza mimi ujana. Sijategemea kabisa mama yangu kama nitakutia matatizoni hivi. Ujana mama.
Hivi na huyu chaka humu ndani tunamfanyaje? Kaacha familia yake, amekuja amebaki humu ndani. Mtoe mtoto wa watu, mimi na wewe tufe.
Angalia mume wangu mama amefariki. Mimi sielewi nitafanyaje mimi jamani. Hali yangu nilokuwa nayo.
Usichokijua, nafsi za hao watoto uliowatumbukiza chooni, sijui umewatumbukiza kisimani, ndio hizi zinazotutesa leo. Hivi ungezaa watoto kwa nilipia nini? Mimi ningeshindwa kuwalea? Ukaendelea na starehe zako. Hujui hao watoto. Pengine mmoja alikuwa rais, wewe hujui, wala mimi sijui. Alikuwa waziri, wewe hujui. Alikuwa pengine mkuu wa mkoa, wewe hujui. Mbunge, wewe hujui. Makamu wa rais, wewe hujui. Mwanajeshi, wewe hujui. Pengine ulikuwa ndio utajiri kwako, wewe hujui. Sawa, umekuja kumbeba huyu. Baba yake yuko wapi? Mdogo wako yuko wapi? Kijana wa watu aliofia humu ndani. Alafu maiti zinapotea tu, hazionekani.